E bwana, hizi skendo za kwamba Diamond pamoja na Wema Sepetu wamerudiana zinazidi kuenea kile itwao leo. Yaani kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ukipita hakuna jambo jingine ambalo wanalizungumzia tofauti na hili, Diamond na Wema kurudiana, au sio? Sasa watu wengi wanasubiri tamko, na moja kati ya interview ambayo nimeshawahi kuisikia Juma Lokole akifanya, aliweza kuulizwa kwamba vipi kuhusiana na hizi skendo ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wema karudiana na Diamond, kwa sababu Juma Lokole ni moja kati ya mtu ambaye wapo karibu sana na Diamond, au sio? Aliweza kujibu kwamba tusubirie, huenda wakawa wamerudiana au huenda wasiwe wamerudiana, lakini baada ya kuona kwamba Juma Lokole amekuwa na utata wa kujibu moja kwa moja kwamba wamerudiana au rahasha, basi watu wengi wakaanza kusema kwamba inawezekana wamerudiana, kwa sababu Juma Lokole right, kama wasingekuwa wamerudiana angekanusha moja kwa moja kwamba hawajarudiana, au sio? Lakini Juma Lokole kuwa na utata, watu wengi wakajaza kwamba aha, kumbe jawabu ni kwamba wamerudiana, au sio? Sasa ukiachana na hiyo story ni kwamba sasa hivi kitu ambacho kinaonekana kuzungumziwa sana ni hii ni huu ujumbe ambao Diamond aliwahi kumwandikia Wema Isaac Sepetu, ujumbe fulani hivi ambao kama kweli haya maneno yalikuwa yanatoka kwa Diamond moyoni mwake, basi itakuwa ni kweli wamerudiana, kwa sababu yalikuwa ni maneno fulani hivi ambayo ni kuntu kweli kweli, na huu ujumbe watu wengi wanaonekana kama kusambaza na kusema kwamba du, kwa haya maneno basi Diamond achomoi kamba kwa Wema, au sio? Sasa ilikuwa ni sijui ni mwaka gani, lakini ni miaka ya nyuma, kipindi wapo katika mahusiano Wema pamoja na Diamond. Diamond alishawahi kumwandikia huu ujumbe mpenzi wake Wema kipindi ambapo alikuwa na birthday, au sio? Yaani Wema alikuwa na birthday na Diamond hakuwepo pale kwenye birthday. Akamwandikia kwamba laiti kama maneno yangelikuwa ni sumu, basi amini penzi letu lingekuwa lishazikwa na kuoza. Maana sijui ni kipi hakijazungumzwa, vya furaha, chuki, shangwe, fitina, vita, majungu na mabalaa ya kila aina. Anasema raiti kama maneno yangelikuwa ni sumu, basi amini penzi letu lingekuwa lishazikwa na kuoza. Maana sijui ni kipi hakijazungumzwa, vya furaha, chuki, shangwe, fitina, majungu, misukosuko na mabalaa ya kila aina. Lakini siku zote tumekuwa tukipendana na kuthaminiana kama tumeanza jana, kwa kuwa tulijua sio kosa lao, ni hawajui tu ni wapi tulipotokea. Anasema kwamba lakini siku zote tumekuwa tukipendana na kuthaminiana kama tumeanza jana, kwa kuwa tulijua sio kosa lao, bali ni wao hawajui ni wapi tulipotokea. To the world you may be one person, anasema duniani unaweza ukawa ni wewe peke yako, but to me you are the world, lakini kwangu wewe ni dunia. My beautiful world, dunia yangu nzuri. Na kama kukupenda ni uenda wazimu, basi ni bora nikabaki kwenye uchizi wangu kuliko kupata ufahamu. Ni maneno ya Diamond hayo jamani, si yangu. Anasema kwamba kama kukupenda ni uenda wazimu, basi ni bora nikabaki kwenye uchizi wangu kuliko kupata ufahamu. I may not be physically present to stay by you while you cut your cake, but you will be in my thought the whole day. Kama ambavyo nilikwambia kwamba ujumbe aliutuma kipindi ambapo Wema Sepetu alikuwa na birthday, au sio? Kwa anamwambia kwamba I may not be present to stay by you while you cut your cake, but you will be in my thought the whole day, kwamba naweza nisiwepo mimi kipindi ambapo unakata keki yako, lakini kwenye fikra zangu utakaa na mimi siku yote nzima. Happy birthday darling. Meo niko nahangaika but I will be coming home soon. Love you mama. Unaona kwamba meo niko nahangaika but I will be coming soon. I will be coming home soon. Anasema love you mama. Huu ni ujumbe ambao huyu Diamond alishawahi kumwandikia Wema Isaac Sepetu kipindi wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Ni ujumbe ambao kila mmoja sasa hivi naona anauposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa sijui nini ambacho wanakimaanisha, lakini ni moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kina trend kweli kweli. Sasa moja kati ya page ya udaku nimeweza kupita nikakuta ameposti huu ujumbe, alafu pale chini naona comment za watu ni nyingi kweli. Huyu ameposti tu alafu hakuandika kitu chochote kile. Naona wa kwanza huyu hapa anasema kwamba baada ya kusoma huu ujumbe nimekata tamaa ya ndoa, naomba niendelee tu kumbwelabwela, au sio? Anasema kwamba baada ya kusoma huo ujumbe amekata tamaa ya ndoa, Anasema tu ni bora aendelee kumbwela mbwela. Sasa sijui nini ambacho maybe kaona, lakini anasema kwamba ni bora niendelee tu kumbwela mbwela. Kuna mwingine akasema kwamba gonga like kama unatamani warudiane. Kuna mwingine akasema kwamba ya mwaka gani tena hii jamani? Kuna mwingine akasema kwamba mimi natamani amrudie Zari na sio Wema. Kuna mwingine akasema kwamba nimekaukiwa na maneno du, nitaambia nini timu Zari mimi? Au sio? Kwamba nimekaukiwa na maneno nitaambia nini timu Zari mimi. Kuna mwingine akasema kwamba wawane tu watoto tayari Diamond kashapata, kwa hiyo Wema atawalea, au sio? Kwamba Diamond pamoja na Wema waoane tu, kama ni watoto basi Diamond kashawapata, Wema Sepetu atawalea. Kama ambavyo kuna story hivi ambayo Wema ishawahi kuisimulia kwamba pia kitu ambacho kilisababisha mpaka Diamond atengane na Wema ni watoto. Diamond alikuwa anahitaji sana watoto, lakini Wema kidogo hakujaliwa kupata watoto. Kuna mwingine akasema kwamba du, ya lini tena hii jamani? Kuna mwingine akasema kwamba du, yani ilikuwa ni moto, kwamba hii barua ilikuwa ni moto kipindi kile, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba dunia haina huruma hii. Kuna mwingine akasema kwamba ya lini tena hiyo. Kuna mwingine akasema kwamba umeiokota wapi jamani? Kuna mwingine akasema kwamba hiyo wageni wa Insta hawawezi kuelewa, kwamba hiyo barua kwa wale wageni wa Insta, kwa sababu ilikuwa ni kidogo miaka ya nyuma. Tunakumbuka penzi la Diamond pamoja na Wema ni zamani sana, kitambo mno, sio? Kwa anasema kwamba kwa wale wageni wa Insta hawawezi kuelewa hayo mambo, au sio? Kuna hapa mwingine anasema kwamba midada ya siku hizi hatuiambie tarabu, hatuiimbie tarabu itakusaliti tu, kwamba midada ya siku hizi hatuiimbie tarabu itakusaliti tu, kwa sababu unakumbuka hata kipindi kile pia Diamond anasema kwamba Wema alikuwa anamsaliti sana, au sio? Ya mabwana mabwana hawa walikuwa wanapita pita sana kwa Wema, so kila mmoja alikuwa na sababu zake, lakini huyu hapa anasema kwamba midada ya siku hizi hatuimbie tarabu itakusaliti tu. Kuna mwingine akasema kwamba maneno mazito jamani. Kuna mwingine akasema kwamba hii siku nilikesha mara, anasema kwamba nilikesha mara Insta mara Facebook lo. Unaona kwamba hiyo siku ambapo Wema Isaac Sepetu anafanya birthday na kutumiwa huo ujumbe, huyu hapa anasema nilikesha mara Insta mara Facebook lo. Kuna mwingine akasema kwamba hiyo ya lini tena jamani. Kuna mwingine akasema kwamba ila jamaa lina maneno matamu balaa. Kuna mwingine akasema kwamba alitaka azalishe kwanza ndo arudi kwa Wema. Kuna mwingine akasema kwamba hii zilipendwa au kitu fresh na mvua hizi za corona. Anasema kwamba hii ni zilipendwa au ni kitu fresh na mvua hizi za corona jamani. Kuna mwingine akasema kwamba fukua makaburi. Kuna mwingine akasema kwamba du, alisema mume akacheka, kama ambavyo amemalizia Diamond kwa kusema kwamba mume wako nipo kazini na hangaika, one day nitarudi nyumbani. Kuna mwingine akasema kwamba unaanza mambo yako eh. Kuna mwingine akasema kwamba mganga wa Wema kiboko. Kuna mwingine akasema kwamba subutu bora Hamisa au Zari. Kashindwa anasema kwamba kama akashindwa basi atuletee mwingine. Kuna mwingine akasema kwamba kameanza tena kumchombeza Wema, mwache bwana, mtoto wa watu sasa hivi anaendelea na maisha yake. Kuna mwingine akasema kwamba sio vizuri jamani. Kuna mwingine akasema kwamba wambea kazi mnayo. Naona hapa comment za watu ni nyingi mno, nyingi sana, na mimi nimeamua kupita nazo hizo chache nije nikusanue katika channel yetu pendwa Together. Uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.